Bwana, leo nilikuja kutambulisha majeshi mapya. So walikuwa wanasema Yanga inachukua ubingwa inashinda kwa sababu ya nani? Ya Fiston Kalala Mayele aka Benzema wa Kongo. Leo alikuwepo Fiston Kalala Mayele.
Hakuwepo.
Kitu cha Musonda iko ndio kimewatambulisha Kaizer Chiefs kwamba hii ndiyo Yanga. Hii ndiyo timu ya wananchi. Hii ndiyo timu ya kimataifa. Kwa sasa tunakaa kama siku kama wiki mbili. Naomba tukutane Mkwakwani Tanga. Wazungu, kuna wazungu walishasema not street not surrender, naomba tusikimbiane Tanga kule.
Wamesema?
Wazungu wanasema hapa not street not surrender, naomba tusikimbiane Tanga kule.
Bwana we.
Bwana we.
Nimekwambia Simbilisi na kwenda kumuuliza zile chuma mbili alizonipiga hapa, alinifunga kwa kikosi chake au kwa magoli ya kinyemba? Yaani yule nina amnaye nasikia limeenda limezurula danga huko limepigwa chuma 17. Sasa naomba kwenye mechi ya fainali nenda
Ah.
Wapi huko?
napiga kwenye walikokwenda Uturuki huko.
Uturuki huko.
Wewe mzee wa Utopolo, Kibu anafanya mazoezi huko Uturuki.
Ndugu zangu nini?
Kibu D Drogba.
Alafu mimi sijawahi kuona mchezaji ana jina jepesi kama Mgogo, mtu anaitwa Kibu Denis.
Kibu D, Kibu Nenga.
Nimekwambia nina mtu anaitwa Yakudu. Nitafutia bibi yoyote atamke neno la Yakudu kama anaweza. Anaitwa Yakudu, huyu jamaa anaitwa Mbappe. Na hizi ulikuwa hapo ndani. Umeona alivyokuwa anaondoka na kijiji kule pembeni kule. Mpaka wale Kaizer Chiefs.
Mimi nilikuwa na edit sikuona.
Eh bwana, yaani yule jamaa ni hatari. Yule ukisikia ni Mbappe. Sasa yule ni Mbappe. Sasa tuseme hivi, hii show kwamba leo tumekuja kutambulisha majeshi. Sasa tunawazaga ligi kuu hii, kila mmoja hana point hata moja. Alafu sasa mwisho wa msimu sasa tutaona nani bingwa. Nimekwambia kwa kosi hili la kimataifa Arsenal, yani umeiona hii sio Yanga, hii Arsenal.
Wanasema kwamba Mzee Utopolo anasema Mbappe ni kisinda aliyechangamka hiyo.
Hii Arsenal. Na Mbappe anazungumza maana nayo nani kwanza?
Ni kisinda aliyechangamka.
Kwanza namchangamsha na bunduki, maana anaonekana akili zake zinakwaya.
Unamuua.
Namchangamsha na bunduki kwanza.
Utamua, utamua.
Unaona ninavyoua.
Angalia utamua.
Sasa huyo anazungumza maneno hayo, mmemhoji muda gani kwanza? Muda gani mnamuhoji?
Hapo uwanjani ndani tu.
Sasa sikiliza, kama ni mtoto wa Simbilisi, Simbilisi leo alikuja kuangalia shoku.